Yes, ni muda mwingine wa kusikiliza taarifa zinazoendelea katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, lakini pia ni muda mzuri wa kukupasha yale yanayoendelea katika mashamba ya vita, ikiwa ni taarifa za hapa na pale, huku vikosi vya wazalendo vikilaumiana wao kwa wao kwa vitendo ambavyo wanadai baadhi ya wanajeshi kukimbia vita na kukaa mjini bila sababu yoyote, huku General Rukokoma akiachia ujumbe wake ambao ni kwa lengo la kulinda kile ambacho wanaita ardhi ya mababu dhidi ya maadui wanaodaiwa kutoka Rwanda. General Patron Rukokoma ameanza safari ya kwenda kukutana na General Ngoma Nzito. Kulingana na maelezo yake, hatua hii inalenga kuunganisha nguvu zao pamoja ili kuongeza uwezo wa kijeshi na kuendesha operation zao pamoja uwanjani wa vita. Na hayo yamejiri baada ya mashambulizi ambayo yalikuwa yakiendelea huko, General Rukokoma akieleza kuwa alikuwa akipigana peke yake, ambao ameachia ujumbe hapa siku zilizopita kwamba akiwa hasa wale wote wazalendo ambao walikuwa akibaki nyuma kurudi na kutetea ardhi ya mababu. General Rukokoma alisema kwamba ninaenda kukutana na shujaa, nina uhakika atasikiliza mapendekezo yangu pamoja na hoja niliyobeba moyoni. Nitakaporudi, adui aliyoko kwenye nyanda ya juu atajuta matendo yake. Kabla ya kuondoka Runingu, ninaahidi kwamba nitakaporudi nitaanza shambulizi dhidi ya maadui waliopo Sange na nitaona kama watakuja kunisaidia nitakapokuwa nikipigana peke yangu. Hayo ni maneno ya General Rukokoma ambayo alikuwa akishinikiza dhidi ya wazalendo wenzake, na ameendelea na kusema kwamba aidha alisisitiza umuhimu wa muungano wao unaoitwa Force Speciale, akihimiza kuimarishwa kwa umoja kati ya wapiganaji. Pia aliwahimiza wazalendo kuepuka kupoteza muda bila sababu, hasa kwa kubaki Uvira mjini bila lengo lolote, na badala yake wajikite katika majukumu yao ya uwanja wa vita. Na vile vile alieleza kwamba aliwaalika wanachama wote wa muungano huo kukusanyika pamoja chini ya General Ngoma Nzito ili kujiandaa na kujadiliana kurekebisha changamoto zilizopo katika vikosi hivyo na kuimarisha zaidi umoja wa mshikamano ndani ya harakati hizo. Na nikikuletea taarifa zingine pote katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hali ya kivita inayoendelea, na nikikuletea ripoti kamili kutoka kwenye mashamba ya vita inaeleza kuwa
Tunasema kwa sasa tuko kwenye uwanja wa mapambano. Watu wengi walikuwa nasema kama mapambano si haiko huku, kunakuwa nini, banaongea sema adui anarudia bila risasi. Adui alikia atake hapa Kirikiri FARDC jana, ndio tulipigana naye mpaka hakikisha tulimpiga hapa Kirikiri, na unaangalia nini nani maganda ya masasi ile 12% ile tulipigana naye mpaka kumrudisha ti hutwe. Hapa tuko Kirikiri kwa sasa hapa leo jeudi. Leo tuza jeudi.
Mercredi.
Leo tuko Mercredi.
Mercredi.
Ile kitu adui alipalangana na zingine zote zinaanza kwa sasa, masasi inapiga, tuko kauka, hatuogope lolote, tunategemea, hatuogope kila kitu, tuko sie, tuko ready.
Motare nini? Uko baba ito nini?
Bora sikie, tuko ready, hatuogope kila kitu.
Uko baba ito nini motare?
Masasi inaanza tena kwa wakati hii tuko ndani, hatuogope lolote, tuko hapa tunategemea, tuko imara, tuko imara, kwani sisi tuko wazalendo, tunasaidiana na FARDC parce que tuko baadhi ya FARDC. Ah, ndio ndio. Ah, armée ya Congo ndio inatuapie, tunaiapie sie tuko ba toto ya FARDC. Armée ya Congo inatuunga mkono sisi, tunaiunga mkono sisi wazalendo. Sisi wazalendo tuko kau kau, hatuogope kila kitu yoyote. Tuko hapa na komanda, mimi ni Ali Kasumbalek, komanda wa FAR, yeye ni komanda Zairwa, komanda wa APADEC, general wa APADEC, na mimi general wa FARDC. Nani wa nini wa nini wa FAR.
Inafanana na FARDC donge ndio vile inaacha nasema vile. Oh, ni kuzoea tu kawaida, si tuko mlite moya la lutte continue, hatutaitika adui atuvamie.
Merci. Eh, merci.
Tuko kau kau.
Merci.
Patrie ou la mort. La patrie ou la mort.
La patrie.
Nous vaincrons.
Merci.
Na tukielekea katika taarifa zingine ambazo imeripotiwa zaidi ya watu 70 wameuawa kikatili na vikosi vya waasi wa ADF katika maeneo ya Bafwakoa, mkoa wa Ituri, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambako imesadikika 60% ya nyumba za kiraia zimeharibiwa na kubaki kama magofu kufuatia tukio hilo la waasi wa ADF. Zaidi ya watu hao waliouawa, bado mashambulizi yaliendelea huku waasi hao wakichoma pikipiki pamoja na magari ya kiraia na kubadilisha mji huo kuwa kama sehemu isiyotamanika mbele ya macho ya watu. Mji huo ulioko kwenye njia ya kitaifa ya 4 takriban kilomita 148 kutoka Mambasa kuelekea Kisangani. Sehemu hiyo imekuwa wazi kulingana na maelezo ya kutisha kutoka kwa asasi za kiraia. Eneo hilo, tukio hilo haliwezi kuvumilika kabisa. Miili isiyo na uhai bado imetapakaa kando na barabara, huku waathiriwa wengine wakiwa wamebaki katika maeneo hayo ya majumba yanayowaka moto na kutoa moshi mkali, ambako misaada ya kijamii bado haijatokea hapo. Idadi hii ya watu inashuhudiwa kuwa kama vurugu kubwa iliyowahi kutokea katika shambulio hili na kuonyesha hali isiyo ya kawaida, huku takriban ya watu wengine ambao wanakaa katika maeneo jirani na eneo hilo wanaelezwa kuwa na uoga na hali ya wasiwasi dhidi ya maisha yao pia na kuhitaji msaada kutoka kwa serikali ili kusaidiwa dhidi ya mashambulio hayo.
Ben maintenant, nous allons parler sur la migration des Babembe. Notre correspondant de la semaine, dans la perspective ancienne, passée, nous avait parlé sur la découverte, car un pays sans histoire est un ciel sans éclat, un fer rouillé. Aujourd'hui, dans les écoles, on apprend à nos enfants les cours de l'histoire sur la civilisation mésopotamienne, l'empire perse, la civilisation des Sémites, la Chine. À quand alors faudra-t-il parler sur la migration des Babembe dans leur terroir sur cette planète Terre? Selon M. André Willerma, l'administrateur du territoire des Fizi à l'époque belge, qu'on appelait territoire de Kalembelembe, dans la note explicative de la carte sur migration des Babembe fait à Fizi le 10 janvier 1934, écrit: les Babembe installés actuellement dans le territoire de Fizi, celui de Bashikalangwa est arrivé le premier. Les migrations vers les territoires se sont faites dans l'ordre suivant: Basikalangwa 1, Bashimokinje 2, Babungwe, Bashimunyaka et Balala Basimwenda. Vers 1750, puis enfin, les Batombwe seraient originaires du nord d'Uvira et seraient arrivés dans l'Ubembe les derniers. Les Basango Bashiamakulu n'ont pas été cités par l'auteur des migrations des Babembe parce qu'il n'aimait pas des destructions traditionnelles dans le territoire des Fizi. Ils étaient moins nombreux. Bon, leur dialecte qui dit Yele a o amlushilu, Basango ba o a elela. C'est le proverbe qui témoigne la migration des Basango de Lurega, Itombwe, Verimtambala, Tanganyika. Les Bashiamakulu représentés dans Fizi depuis l'époque coloniale sous des familles Basilosoe, Danganja, littoral de Nemba, Iyungu, Kabimba, Mtoa, et Bashiamakulu d'abord à Lumbwe, ex-fief Babouyou, où ils ont mécanisé, ils ont été chassés, puis par ces derniers, vers les montagnes de Tumba, et sont descendus à Missoufi, vers le fief du général Dunia, à Kilicha, famille Ahamba. Pendant que les Bashikalangwa faisaient migration vers Lubembe, les cinq autres clans principaux installés dans l'Itombwe venant de l'Urega. Les Babungwe, parents de Longangi, installés sur la rive gauche de Elila, chez Simbi. Les Bashimkuma, venant du mont Munga, installés chez Simbi, et les Saoulindi, installés chez Kisal. Les Balala laissa les groupes Kalenga dans l'Urega. Les Bashimukinje, venant de la région Lulindi, installés chez Kisale. Après leur migration, voici comment les clans se sont installés. Les Bashikalangwa sont venus du sud de Lila. Leur origine paraît être retrouvée exactement dans l'Urega. Un groupe est resté à l'embouchure de la rivière Lusenda, dans la chefferie Tanganyika. Les autres ont ensuite logé le lac Tanganyika vers le sud, passant par la rivière Mtambala, au passage actuel de la route, puis longeant les pieds des collines de Fizi, passaient la crête ouest du bassin de la Nemba, traversaient la Nemba près du village actuel de Bissassi et se sont dirigés vers le village de Mtendjwa, lac. Une partie restée monte la crête de la rivière Nemba pour s'installer à Mtendjwa, montagne. Une dernière vision s'est installée, produit encore les groupes Kengero, s'est dirigé puis au sud-ouest vers son emplacement actuel, Lumbwe. Moulenge est resté à proximité de la Luiko et Mwene Lubanda reste près de Kalembelembe, ancien grand chef coutumier du territoire vers Elekia. Une partie des Basikalangwa est ensuite retrouvée vers l'ouest dans la plaine de la rivière Luama, où il était arrivé d'autres groupes de la même origine, les Babouyou. Il est renseigné dans un rapport politique de 1923, l'administrateur du territoire, M. Bouer, que les Babindia, conduits par Moussema,